A very good afternoon to you. Welcome back to Classic TV Extra. My name is Onesmus Kioko. Na leo niko na mzee mzima, inakwaje?
Niko fiti sana, nimefurahia kuwa hapa.
Yes. Unaitwa nani?
Naitwa Tony Blair.
Tony Blair. Vipi, unapiga shughuli gani siku ya leo?
Leo niko Mboka, tuliitwa tuna help na kucollect hizi ma plastic na hizi machupa za glasses za nini za pombe, alafu zinarecycliwa.
Okay. Okay, na siku ya leo ni siku kubwa sana. Tumeona lineup ni kubwa sana. Tumeona msanii Diamond Platnumz atakuwa na perform, msanii Vanny Boy, Chui, msanii Willy Paul, Khaligraph Jones na msanii Bahati. Na Mejja pia bado. Who is your favorite artist kwa the whole lineup?
Mi hapo labda tu Mejja.
Mejja.
Mejja tu.
Mbona nyote mnasema Mejja?
Mejja tu ako ligi yake. Unajua hakuna venye ni sawa Diamond ako ligi yake pia, lakini hakuna venye wanaweza kuwa pamoja na usupport mtu wa nje na unaacha mse wa ndani. Sasa mi na prefer tu Mejja, mi niko na Mejja.
Uko na Mejja? Okay, na pia bado kuna tetesi kuwa msanii Diamond ashanunua wasanii wa Willy Paul wamperformie. Juu Diamond anasemekana kuwa ameingizwa uoga sana.
Yeah.
Maybe uko naye pia kuzungumza kuhusiana hilo swala.
Sasa hapo ni kama hapo nao ni kama umetubetray. Mbona anunuliwe? Si pia ni msanii kivyake.
Like madansa wake ndo amenunuliwa, si msanii Willy Paul.
Oh, madansa wake.
Unajua inasemekana kuwa ukiangalia msanii Willy Paul kwa performance, jamaa anaua sana.
Oh.
But za ndani zinasemekana kuwa Diamond ameiba wasanii wa Willy Paul wamperformie siku ya leo.
Hiyo pia hiyo nao ni ngumu. Hapo siwezi sema kitu yote.
Okay.
Huwezi jua agreement ilikuwa hapo.
Okay. Na but between Willy Paul na msanii Diamond, mgani ataua show ya leo? Wewe ukiangalia tu, who is your favorite na ni mgani ambaye ataua show?
Kati ya wawili hapo nao labda tu niweke Diamond.
Yes. Kwani wewe ni wa Kenya, mbona unasema Diamond ndugu yangu?
Ai, hapana, Diamond ako tu sawa. Willy Paul ni sawa, ni local artist, akona talent yake, lakini yule ni msee sahi ako international.
Eh?
Unasikia venye anavuma TZ, East Africa hakuna mwenye anashindana eh.
But bro, ukisema msanii Willy Paul ni local artist, unajua 70% ya mafans wa Diamond East Africa wametoka nchini Kenya.
Hiyo inaeleweka, hiyo najua ni sawa, lakini hebu sasa acha tu ikue hivi. Kuna Diamond ana perform hapa na Willy Paul ana perform huku kando, si ndio? Na watu wameambiwa waende kwa msee wanataka. Unaona nani atapata wasee wengi? Si ni Diamond?
Mimi sijui ndio unasema Diamond.
Aya, sawa, mimi naona ni Diamond.
Lakini msanii Willy Paul siku ya leo watu wanasema kuwa anaua show.
Anaua ni sawa, amekuja kuparticipate, lakini the main yule msee ako kwa cover page, mtu ako kwa cover book ni nani?
Okay.
Si ni Diamond?
Ni Simba.
Ni Simba.
Okay. Na Kenya tuko na different genres. Actually tuko na urban tone, tulikuwa na gengeton, tuko na hip hop, tuko na bongo flavor, tuko na kapuka. Maybe which is your favorite genre?
Hapo nao sina walai. Siwezi kudanganya.
Hauna upendi urban tone, upendi bongo, upendi ya za Sauti Sol kidogo, rumba,
Hapana. Kama ni Sauti Sol niko sawa. By the way, artist wenye nasikiza Kenya ni Mejja, Sauti Sol na Khaligraph. Hao tu.
Nyashinski?
Nyashinski pia. Hao wase walianza kitambo. Arbantone ni ya vijana wa siku hizi.
Okay.
Music unasikiza message, hausikizi na kulingana na message hao wase wa siku hizi wana portray, hakuna value ina add meaningful kwa hii maisha, unaona?
Okay.
Wale wase wa kitambo walianza kuimba kitambo wako na experience. Wa siku hizi wana chase clout na pesa.
Okay. Na Kenya maybe ni msanii mgani ambao ukimwangalia hivi unasema huyo ni international artist? Tuongee tu msanii tu mmoja.
Msanii mmoja international artist.
Mmoja tu. Yes.
Kibanda ama msanii mmoja tu.
Like unaweza sema band ama tu msanii.
Sauti Sol before wa separate.
Sauti Sol. Okay.
Yeah.
But zinasemekana kuwa like Solfest watakuwa wanarudiana.
Wakirudiana hao ndo wako juu.
Okay.
Juu ngoma zao zimesikika huko nje na content yao pia kwa ngoma iko tu fine.
Ni safi. Yeah. Na inasemekana sana kuwa wasanii wa nchini Kenya wanapenda, actually wanapiga showbiz sana, wanapenda kiki ukicompare na wasanii wa TZ pia bado. So what can you speak about clout chasing in our country Kenya kwa artist?
Clout chasing, okay, nikitofautisha wa TZ na wa Kenya, si ndio? Wa Kenya, okay sawa.
What makes the difference? Yes.
The difference is wa Tanzania ukiangalia hao watu wako wana collaborate fit. Unaona kama Diamond ako na group yake ya Wasafi. Hapa Kenya kupata wase wame collaborate hivyo wako na bandi yao. Mwenye anajua tu ni Sauti Sol. Kila mmoja ako individual na wanashindana, unaona? Huyu anataka shinde huyu, anataka shinde huyu. Music industry naonanga ni kucollaborate. Ndo mnatoa kitu kubwa. Sasa hii wasanii ukisikia Wasafi Records si ni kubwa sana.
Mkubwa.
Sauti Sol si ni kubwa sana.
Naam.
Na Nini Tanzania hiyo Wasafi Records ndio kubwa, si ndio?
Naam.
Sasa Kenya apart from Sauti Sol gani tena?
Kwa msanii Bahati, Saldido Records, kuna EMB ya Bahati.
Ah, hiyo hapana.
Tuko na Nyashinski pia bado.
Ah, ya Kenya tu mimi naweza sema hawana collaboration. Yaani ni kushindana tu.
Okay. Okay, so like which is the advice you can give to Kenyan artists ndo wafike kwa level ya Diamond?
Okay, sawa. Kitu naweza waambia, a journey of a thousand miles start from with one steps. Unaona, Diamond alianza kitambo. Wakati alikuwa anaanza kuimba bado tulikuwa wadogo.
209.
209.
Yes.
Sasa unaona, hiyo 209 pia kina Nyashinski walikuwa.
Walikuwa.
So unaona bado wanavuma hadi wa leo. Lakini hao vijana wa siku hizi, mtu anaimba kidogo, message imepotea. Unaona amepotea, alikuja tu kutafuta pesa. Unaona? Sasa kitu naweza advise tu ni wa retain tu venye wako, alafu pia mtu atafute collab na wasee wengine ndo again hiyo experience.
Okay. Okay, sawa sawa bro, tukimalizia najua mafans wamekuja huku, maybe kuna watu wamekuja kutafuta wapenzi, wengine wamekuja kupiga sherehe, kulewa. Maybe kwa upande wako apart from kikazi, umekuja kutafuta mrembo ama kujinice? Tuambie tu bro.
Mi labda tu kama naweza pata mrembo usikii.
Hauna mtu?
Sina mtu.
Uko sure? Okay, na sawa sawa. Maybe umekuja kujibamba na kutafuta mrembo pia bado hakika iko tu sawa. Na pia bado bro, tukiangalia nchini Kenya vijana wanajituma in different ways. Maybe apart from hii kazi unafanya, what else do you do to earn a living?
Okay, sawa. Mi bado ni student, labda tu nikipata ma 1 2 ndo nafanya, lakini sina KCA.
Shule gani? Okay, Thika Road.
Hapo Thika Radio main campus. So unajua saa hii si ni ma students na pia kazi hakuna Kenya. Ukiwa mtu anachagua hakuna kazi utafanya. Sasa ukipata hii kiasi kiasi at least inakupui. Si ni ma comrade. Usipotafuta huwezi tegemea mzazi na hii mwaka tuko. At least una release mzazi kiasi, unamwambia acha nisimamie hii, nisikusumbue sana.
Okay. Okay.
Ndio maana tunafanya fanya hizi makazi.
Okay. Sawa sawa basi maybe najua uko which year KCA?
Niko third year.
Uko third year? Sasa tuko Longoli, si ni Longoli ama tu ni ya Christmas?
Sasa tunaenda tu holiday ya Christmas.
Okay, maybe which are some of the uko skilled kwa job gani? Maybe mtu akitazama hii video, juu utapeana namba, utapigiwa simu bro. Maybe mtu atakupea kazi.
Mimi naweza fanya kazi yoyote, sichagui.
Usichague.
Ah, mimi sichagui kazi.
Msee akisema ataka shift usiku ya club hivi unapiga.
Mimi naweza piga tu.
Tupe nambari yako, angalia kamera.
07 15 84 6662.
Rudia tena bro.
07 15 84 6662.
Okay, sawa sawa basi. So bro, tukimalizia tunaomba angalie ile kamera alafu ambia watu wa subscribe to Classic TV Extra.
Subscribe to Classic TV Extra, content iko hapo, interviews zinapigwa, ita flow tu, kila kitu ina flow.
Yeah. Na siku zote Waswahili wanasema lisemalo lipo na kama alipojua liko njiani laja. Huyu jamaa atafuta mrembo, atafuta kazi. Kwa hivyo make sure umemfanyia justice au so bana. Kati hiyo kitu.